YouTube SDP Updates.
Unaweza kusema Baba Levo ameamua kumlipa Mwijaku kutokana na namna ambavyo amekuwa akionyesha alivyofanikiwa kujenga gorofa. Iko kujenga gorofa, lakini inaonekana kama limeshakamilika kwa sababu ni ndani ya siku chache tu, lakini ameposti gorofa imefika hatua ya juu kabisa. Yes, kama ambavyo unatazama hizi video zinaonyesha hapo akiwa site na mtoto wake huyu hapo Ruby, lakini pia inavyoonyesha watu wakiwa wanaendelea na ujenzi. Alivyoposti hii watu wengi wakajua labda ndo anaanza, lakini ukiangalia picha ya leo hii inaonyesha kabisa Baba Levo hii nyumba yake itakuwa imeshakamilika, itakuwa ni ya muda mrefu, akionyesha pia akiwa na mke wake hapo Salma, Salma Kidoti Kidoli Mdoli. Yes, so anaonyesha iko site. Ujumbe aliouposti hii leo sasa ndio inaonyesha kabisa kwamba amewapiga dongo Mwijaku pamoja na machao wengine akiwepo Aristote. Ameandika hivi: natumia USD 1.35 million sawa na bilioni 3.9, na washauri wasanii wenzangu wasiige hii, maana huu ni uharibifu wa pesa ambazo wakiwekeza kwenye biashara itawaletea faida zaidi. Kama watajenga wajenge vijumba vidogo vidogo kama vya kina Msechu na Mwijaku, Aristote na kadhalika. Wasiige hii tafadhali. Huo ndio ujumbe wa Baba Levo kwa machao wenzake wakina Msechu, wakina Mwijaku, kwamba nyumba anatumia zaidi ya bilioni 3.9. Kwa hiyo wasanii wengine wasijaribu kuiga hii. Na ukiangalia kwenye hii inaonyesha kabisa yuko juu ya hilo gorofa likiwa linaendelea kufanyiwa ukarabati. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
YouTube SDP Updates.